Wakati tunaingia hapa tumekuta kuna mimea, lakini pia kuna matunda ambayo umeyapanda licha ya kupata lishe bora, lakini pia nimeona kuna majani maboga, nimeona kuna mchicha, lakini pia nimeona kuna papai. Yote hayo umeniambia ni dawa. Inasaidia nini hasa katika ufugaji wako hapa shambani?
Unajua Mungu alitupatia mimea ili iweze kutusaidia kwa mambo mengi, na nashukuru sasa hivi utandawazi unazidi kuongezeka kwamba watu wanataka vitu organic zaidi, na nikaona kwa kujifunza funza na elimu ndogo nilionayo kwenye mimea si mbaya, nikawafuga kuku wangu na kuwapa lishe ambayo inatokana na mimea halisi. Ukisema kila mpera mfano ni dawa ya kuku kwa ugonjwa fulani. Tunatumia vitu vyote vya asili kwa ajili ya kutatua changamoto tulizonazo kwa hawa kuku wetu. Kwa hiyo mimi ni mpenzi sana wa mayai na sitamani kupata mayai ambayo yanawekewa kemikali. Sasa kwa sababu mimi napenda kitu kizuri, napenda na mlaji na yeye mwisho wa siku apate kitu kizuri. Tunasikia kuna magonjwa mengi sasa hivi, saratani, sijui nini na nini, na zinatokana na nini? Kutumia makemikali yaliyozidi. Sasa kama mimi ni mtumiaji na mimi ninapenda kitu chenye afya na napenda mwanadamu mwenzangu au mwenzangu naye apate kitu cha afya, lazima nitengeneze mazingira ambayo yatakuwa zaidi organic. Organic mojawapo ndo kama vile ulivyoona shamba, na kuhakikisha mboga zinazopatikana pale, anakula kuku na kila kuku anatengeneza product ambayo mimi kama mimi nitakula na itaninufaisha mimi kiafya. Kwa hiyo tuko zaidi kiafya zaidi kuliko hata kuangalia kemikali. Hatutaki tu kumuuzia mtu bali tumemuuzia, lakini tunataka kumuuzia mtu kitu ambacho kina afya. Tunataka kumpa mtu product ambayo ina afya, na ndio maana kelele yetu sisi yote tunasema organic kwanza, afya kwanza, mambo mengine baadaye.
Wakati tunapokuja tunaona mayai yako yana kiini cha njano tofauti na mayai mengine. Nini siri? Lakini pia kiini cha njano kina tafsiri gani katika afya hasa kwa mlaji?
Kiini cha njano ni matokeo ya kile ulichoanza nacho, ukasema umefika, umeona mipera, umeona michicha, umeona zola, umeona mboga za majani mbalimbali, umeona cactus kwa Kiingereza ambayo sijajua ile na nini, kuna aloe vera, kuna nini. Yani vitu vyote hivyo vinaleta, yani ni natural, organic wanasema kwa wenzetu, yani ni vitu halisia. Kwa maana yake sasa, ninapolisha kuku kiini, I mean, vitu vyenye vitamin za kutosha, ananiletea yai lenye kiini ambacho ni cha njano, lakini pia kuongezea vitu vingine, kwa mfano tunapata mifupa na nini na nini, kutengeneza lile shell au ile ganda la yai kuwa gumu. Kwa hiyo vitu vyote unavyoviona hapa ni asilimia, niseme asilimia 60 yote ni organic, na ndio maana nahangaika au tunahangaika na ndugu zangu shambani kuhakikisha ubora wa yai linalokwenda kwa mlaji wa mwisho lina kiini cha njano ambacho kina tafsiri ubora, afya.